Aucho ndo ameanza kuingia kwenye timu, na katika mazungumzo yake ya jana anasema katika watatu ni mmoja, maanake ni Aucho.
Mmoja. Kwa hiyo sasa kama hayupo sawa, tumtoe Pacome ambaye labda huenda akakosekana.
Bila kumtaja, hajataja.
Pacome bado naona kama atakosekana kwenye huu mchezo. Kwa hiyo I don't see kama kutakuwa na mabadiliko makubwa eneo la mbele. Yes, nategemea kumuona Clement Mzize akianza kama kawaida mbele. Nategemea kuona mtu kama Kennedy Musonda. Alisaidia sana kwenye namna ambavyo timu inajilinda kwenye mechi iliyopita. Alifanya recoveries 10. Yaani ndio yeye na Mudathiri.
Sasa nini nataka kusema kwa Yanga? Kwa nini wao wafanye hesabu za kutoa? Kwanza waendelee kupunguza nguvu ya Mamelodi kwenye kuwalinda. Lakini vile vile waendelee kutafuta magoli kwa uhakika kwa zile nafasi chache watakazofuata. Lakini leo full control of the game itakuwa chini kwa Williams Leonard. Kwa nini? Kwa sababu kiuhalisia mechi hii Mamelodi wanakuja kuongeza nguvu ya mashambulizi kwa kiwango kikubwa.
Kwa sababu katika hizi mechi zote kitu ambacho tumekiona ambacho ni cha uhakika ni kwamba Mamelodi ana uwezo wa kumpa mpinzani nafasi ya kufunga. So umeelewa? Nafasi ya kumpa mpinzani nafasi ya kufunga ipo. Sasa Young Africans wanayo hiyo quality, sawa, ya kuchukua hizo nafasi ambazo Mamelodi watazitoa.
Ipo. Sema tunaanza na Young Africans katika mechi ya hivi leo, mechi ambayo inasubiriwa pia kwa hamu kubwa sana kuona Yanga wataenda kufanya kitu gani dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ni kweli kabisa, baada ya suluhu ya bila kufungana kwa Mkapa, mechi inapigwa leo pale Pretoria. Loftus ndo uwanja ambao utakuwa unatumika kwa mchezo huo na maandalizi yanakwenda uzuri. Yanga wenyewe jana walizungumza kupitia kwa kocha mkuu Miguel Gamondi akieleza namna ambavyo mtazamo wake ukoje kuelekea mchezo wa leo.
We are coming here to try to do our best. Will be for sure a very tough game. But as I said before last week, it's a game for 180 minutes, and tomorrow will be definitely the last 90 minutes. I know probably Sundowns have more pressure than us because Sundowns is a best team for me in the moment. It's the best team in Africa, and it's a must winning game for them. If you analyze the stat in the last 5 years, you can compare Young African with Sundowns, and international level is no picture to compare. But I don't believe it's a issues to thinking in that. I try to convince my players we can come in here and we can fight in and win the game, but not for the past. It's for the today, the present. Come here to represent Young African and to make proud the Tanzanian people. My last game in Loftus was Platinum Star Sundowns. We beat 2-1 here in Loftus. We learned very well, and we are here in the quarterfinal, and we are with this ambition to pass in the semi-final. Yes.
Yeah.
And I was happy when the draw was Sundowns. I was happy because I say, for me, football is 11 against 11.
Miguel Gamondi.
Na kikubwa anasema alikuwa na furaha sana alivyopangiwa Mamelodi kwa sababu yeye anajua uwanjani ni 11 11 na anakubali kwamba Mamelodi kwa miaka 5 nyuma ni wakubwa, lakini sasa mambo yamebadilika na Yanga nao ni wakubwa, wanakwenda kupambana nusu fainali. Anaitaka mwalimu Gamondi, anawaambia tu mashabiki wawe na imani, kikosi kinakwenda kupambana kuhakikisha mechi kwa 50 kwa 50.
Mchezo uko 50 kwa 50. 50 kwa 50.
Kwa hiyo Gamondi anaonekana ana confidence ya kutosha kabisa Jeff. Licha ya kwamba yuko away, lakini unamuona kabisa namna ambavyo anazungumza, ana uwezo huo wa kuweza kupambana na kupishana na Mamelodi na kuweza kupata ushindi na kwenda nusu fainali. Hii kubwa kwa mwalimu, anawatia nguvu wana Yanga.
Of course yeye kama kocha hawezi kuzungumza lugha nyingine zaidi ya hiyo, hasa mbele ya vyombo vya habari. Anaweza behind closed doors akazungumza vitu tofauti, kwa maana kwamba lazima at some point awaambie ukweli wachezaji wake kwamba you are playing against timu bora Afrika kwa sasa hivi, you are playing against quality players, kwa sababu yeye kocha shughuli yake inaisha mpira unapoanza pale na wanaingia uwanjani wachezaji. Mara nyingi katika hizi mechi unajua tunawapa umuhimu mkubwa makocha, which rightly so, lakini at Wachezaji nao lazima wajiongeze. Hii ni mechi yao ya kucheza. Kocha atakuwekea mazingira kwamba let's play with discipline, tufanye hivi, tufanye hivi, yale yale kama tulikuwa tunaambiwa shule kwamba mwalimu yeye anakupa asilimia 25, 35, the rest ni za kwako wewe kama mwanafunzi, muda utakaoenda kujisomea, muda utakaofanya discussion na wenzio, muda utakaojaribu kufanya past papers zile zirevise ili ujifamiliarize na maswali yatakayojirudia.
Unatafuta mwenyewe.
So hawa wachezaji nao lazima wajiongeze, lazima warudi kuangalia mikanda ya video, labda mara ya mwisho Sundowns anafungwa na Belouizdad, nini kilitokea kwenye mechi ya nyumbani ile, nini walifanya wachezaji wa Belouizdad wakati ule ambacho labda sisi kama Yanga tunaweza kukifanya. Kwa hivyo irregardless anachokiongea Gamondi, kwa sababu makocha unajua wanazungumza kwa formula, wakati mwingine unaweza uka anticipate kabisa kwamba kocha atapita humu, atapita humu, atapita humu, lakini akiwa kwenye dressing room pale ni shughuli nyingine. Kwa hivyo kwangu mimi ile rallying call ni kwa wachezaji.
Sawa, Wilson Oruma, kwenye mechi ya awali kwa namna ambavyo Young Africa walicheza na wakafanikiwa kupata kile ambacho walifanikiwa kwa maana ya suluhu, watu wanatazama zaidi sasa kipi ambacho Yanga wataenda kukifanya South Africa ili waweze kufanikiwa kufuzu, kwa sababu kama ni mipango ambayo wako nayo, hata Mamelodi pia wana mipango yao ili kuweza kufanikiwa na wao pia kufuzu. Nini hasa ambacho wanastahili kukifanya Young Africa ili waweze kufanikiwa katika hili?
Oh, mechi leo ni tricky. Ni tricky kidogo tofauti na ile mechi ya kwanza. Sio?
Ndio.
Ya tricky ya mechi ya leo ni kwa sababu mechi ya kwanza imesha bila bila. Kwa hiyo leo mwalimu anaweza kuwa kwenye mazingira tofauti. Sio kwa sababu unajua kwenye mechi ya leo sare ya magoli Young Africans ana qualify kwenda nusu finali. Sare yote ya magoli 1-1, 2-2, 3-3.
1-1, 2-2.
Si umeelewa? Lakini kwenye mechi ya kwanza kwa ile discipline ambayo Young Africans walikuwa nayo, sasa unajiuliza wanaweza kucheza kama wakahamisha ile discipline ya Dar es Salaam wakaipeleka pale Loftus, wakacheza vile vile kwa nidhamu, kwa kujua kwamba Mamelodi wana quality ile ambayo wako nayo, au mwalimu anakwenda kuiacha mechi wazi kwa sababu sasa si sare ya magoli yoyote anapita, twende basi tukaifungua mechi, twende punch kwa punch. So umeelewa? Najaribu kufikiria hayo mazingira, yani itakuwaje approach ya mwalimu kwenye hii mechi itakuwa ni ipi? Itakuwa tu kama approach ya kwanza kwamba tucheze kwa nidhamu ile ile, sawa, tusubiri moment, hiyo moment ikitokea tufunge goli, sawa. Lakini katika mawazo hayo hayo ya kusubiri moment tu ufunge goli, lazima pia Young Africans wahakikishe kwamba, kwa sababu katika hizi mechi zote kitu ambacho tumekiona ambacho ni cha uhakika ni kwamba Mamelodi ana uwezo wa kumpa mpinzani nafasi ya kufunga. So umeelewa? Nafasi ya kumpa mpinzani nafasi ya kufunga ipo. Sasa Young Africans wanayo hiyo quality, sawa, ya kuchukua hizo nafasi ambazo Mamelodi watazitoa.
Ipo.
So umeelewa? Hiyo ni changamoto kwa sababu
Japo unapoongea hayo mzee Jambia, kwenye hatua ya makundi Sundowns aliconcede goli moja tu.
Ni miongoni mwa timu ambayo ina defense
Sundowns aliconcede goli moja tu.
of course, yani aliconcede goli
bora sana.
Na nakukumbusha tu, endelea na
moja. Yes. Yeah.
Iendelea.
maelezo yako.
Mamelodi aliconcede goli moja. Sawa. Lakini ukiangalia idadi ya nafasi ambazo Mamelodi anampa mpinzani ni nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo concede goli moja ilikuwa ni kutokana pia na mpinzani anamaliziaje nafasi zake.
Na mpinzani anayekutana naye.
So hata kwenye mechi hii nategemea bado Mamelodi atampa Young Africans nafasi za kufunga. So ni mechi tricky kidogo kwa Gamondi, na mimi kusema kweli niko na hamu ya kuona approach hasa ya Gamondi kwenye hii mechi, anakwenda kui approach kwenye mazingira ya namna gani.
Zuberi, anachokisema Wilson ni mechi tricky kwa Gamondi, lakini Yanga walivyocheza hapa kwa Mkapa ni kama vile walikuwa wanawasubiri waje Mamelodi. Mamelodi wako nyumbani, unafikiri na wao watacheza kama walivyocheza kwa Mkapa?
Maanake watafunguka, watu ngoja, yani hata kama Yanga watasema wacheze kwa kuvizia, Mamelodi watakuwa wanakwenda kutafuta ushindi, wako nyumbani.
Bila shaka ungeniuliza hesabu ya leo ni ipi? Yani Yanga wanaenda kufanya hesabu ya kutoa, Mamelodi ni kujumlisha. Kwa sababu tukianzia mechi iliyopita, game full flow, mtiririko mzima wa mchezo, Mamelodi walikuwa wameutawala mchezo kiufundi maeneo mengi. Na shida yao ilikuwa eneo moja tu, eneo la mwisho kumalizia mashambulizi, namna ambavyo Yanga walicheza kwa kiwango kikubwa cha ulinzi kwa maana ile compact defense. Sasa leo Mamelodi wanachokwenda kufanya ni ile attacking variations, kushambulia kwa mitindo mingi. Wanasema ile lazima uchanike, ndio kitakachokwenda kutokea. Kushambulia katikati, watakuja pembeni, watadondosha mipira kwenye mistari ile ya ulinzi. Unajua Yanga walitengeneza ile mistari muhimu ya ulinzi. Jeff anasema tunasema zile basic line, defend basic lines zile zote, sio ambazo walikuwa wameziweka karibu sana. Mamelodi shida ilikuwa ni kwamba wanataka kuifungua ile mistari kwa kucheza kufuatana mobile peke yake. Lakini leo utaona width wanakuja, center wanakuja, accuracy wanaipiga mipira, na shabaha nyingine kukulazimisheni makosa ya kutengeneza standard situation. Nini maana yake? Watafute red card, watafute penalty, ili mradi utoe usitoe. Sasa nini nataka kusema kwa Yanga? Kwa nini wao wafanye hesabu za kutoa? Kwanza waendelee kupunguza nguvu ya Mamelodi kwenye kuwalinda, lakini vile vile waendelee kutafuta magoli kwa uhakika kwa zile nafasi chache watakazofuata. Lakini leo full control of the game itakuwa chini kwa Williams Ronald. Kwa nini? Kwa sababu kiuhalisia mechi hii Mamelodi wanakuja kuongeza nguvu ya mashambulizi kwa kiwango kikubwa. Na hiki kitaonekana tu baada ya game, kwa sababu kasi ya mchezo itakuwa tofauti. Leo watacheza pasi ndefu na fupi, kwa sababu tayari mechi hii wanahitaji mabao, na wao wanajua hatari ya kucheza na Yanga. Kadiri muda wanavyokwenda, wanavyokuwa hawapati mabao, ndio confidence ya Yanga itaongezeka. Kwa hiyo si mechi nyepesi sana, kwa maana kwa upande wa Yanga wao wenyewe, lakini sio nyepesi sana kwa Mamelodi. Lakini kwa Mamelodi nyepesi kwa sababu wao wanakuja kwenye attacking variations, leo watashambulia kwa mitindo mingi sana.
Sawa.
Na pengine mimi naona hii inaweza kuwa na penalty na red card mechi hii.
Sawa, tusubiri tuone kile ambacho kitajitokeza, lakini bado tunawatazama Yanga Afrika kwa kile ambacho ataenda kukifanya katika mchezo wa hivi leo. Karibu sana mwanamichezo. Sawa, bado tuko na Yanga Afrika jamani, kwa sababu ndo mechi ya awali kabla ya kwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi ni saa 3 eh? Saa 3
Mechi ni saa 3.
Saa 3.
usiku.
Naam.
Sasa kuna wale majeruhi, si ndio eh?
Vichwa vinaumia, hata kujua
Vichwa vinauma.
Majeruhi kwa maana
wachezaji wale.
Majeruhi kwa upande wa Yanga Afrika.
wachezaji wenye majeraha.
Majeruhi, yani majeruhi limekuchanganya mzee wangu.
Wasimnishtua, umenishtua.
Sawa, tumsikilize kocha Miguel Gamondi anazungumzaje kuhusiana na hili.
Umenishtua sana.
Did you say I didn't lie? Eh? I say the truth because some people say I lie. They are not injury. They really was injury, and the evolution, honestly, is not the best. It's not the best evolution. We will see, but we will try. Maybe one player should be present. Maybe two will be difficult. It's too much risk. It's a high risk game, and for Yanga, it's not all this semi-final. We need to compete in the league as well. And I am a coach, like I try always to protect the player as a human. I will not take a risk if I know it's a possibility to get worse. But we'll see. But honestly, I'm not too optimistic or positive for they can be tomorrow. Even they not training for 10 days, and it's difficult in the fitness level and everything. I can say, yes, we lose key players, but the most important is the team. I'm believing in the team spirit and the collective football, and we try to play this football. Of course, it's not the same if you play Zouzoua, because he scored 4 goals in Champions League, he's a player. It's, no, no. But the team will fight in the same way, and the people who replace him will be there.
Sawa, Miguel Gamondi huyo.
Naam. Kikubwa anasema yani ni ngumu unajua. Unajua alipokwenda Afrika Kusini walimuuliza hili swali, akasema katika wale watatu angalau Aucho anaingia kwenye timu. Lakini sasa hivi anaendelea kusisitiza, anasema mmoja anaweza kuingia kwenye timu au wawili bado ni ngumu. Na anasema kwanza mwanzo aliona kama aliwadanganya. Sasa mimi sidanganyi, nawaambieni ukweli. Na kikubwa zaidi bado mwalimu ana imani kwamba anaweza kumpa nafasi mmoja katika wale watatu. Na kwa sababu mwanzo alisema Aucho, inawezekana ndio huyo huyo anamzungumza Aucho. Sasa hao wengine wawili anasema bado, bado, na
Na mazoezi ya mwisho nadhani alipata nafasi ya kuona.
kawaona, na anasema hawakufanya mazoezi nyuma takriban siku 10. Kwa hiyo anasema anataka kuwalinda, ukiacha Champions League kuna ligi, kuna nini, kuna maisha baadaye.
Yani unaitamani nusu fainali lakini kuna afya pia ya mchezaji.
Na hapo binafsi mimi ndo ambako nimempenda Gamondi.
Yes. Kuna mashindano mengi.
Umeelewa? Yes, ambako nimempenda. Unasema of course ana confidence lakini sio arrogant.
Yeah.
So unaelewa?
Mtu kiburi na jeuri lazima akomaa hivyo hivyo.
Yani sio arrogant kwa maana kwamba anajua nguvu yake inapoishia. Sawa?
Lakini pia naijua nguvu ya Mamelodi. Yaani ukiweza kuanalyze msimu wa Young Africans
Ndio.
kwenye mashindano ya ndani kwa mfano, yani kati ya ligi, kombe la shirikisho, sawa, na nafasi ya kwenda kwenye nusu fainali dhidi ya Mamelodi, wapi Young Africans wana nafasi kubwa? Sio? Kwa hiyo utaona kwamba nafasi kubwa kwa Young Africans msimu huu ipo kwenye kushinda kombe la shirikisho, iko kwenye kushinda ligi, sawa, kuliko ni kwenda kwenye nusu fainali ya CAF Champions League.
Ya CAF Champions League.
Na ndio maana akasema hii mechi ni riski sana. Inawezekana viongozi na mashabiki, unajua viongozi na mashabiki wakikaa wataka Pacome Zouzoua awe ndani, wataka Aucho, unajua wataka Yao Yao awe ndani.
Kabisa. Na ni
Watu wanaendelea na matukio.
kuongezea hata wachezaji wenyewe. Wakati mwingine mtu ni mgonjwa akiwa anatamani acheze.
Anaforce kutaka kucheza, lakini mwalimu anaweza akaleta huo mjadala kwamba tukipima, of course, kama kwenye hii mechi kwa mfano ya Mamelodi, kama tukipata nafasi we take it.
Ndio.
Sio? Unajua ndo zile mambo kwamba unatakiwa kuwa mzalendo. Kwetu sisi kuwa mzalendo ni kusema uongo. Sawa? Lakini ukisema ukweli kulingana na uhalisia unaonekana huo sio uzalendo.
Yani kwa maneno machache anachokisema Wilson ni kwamba Yanga hawapaswi kugambo msimu kwa ajili ya mechi moja.
Yaani kwa mfano ukisema
Ndio.
yes,
Ndio hicho ambacho tunatazama.
Kwa sababu unaweza ukapita nusu finali, what possibility is there kuivuka hiyo nusu finali kwenda finali? Lakini huku kwenye ubingwa wa Tanzania una nafasi ya kurudi tena kwenye Champions League msimu ujao ukiwa bora zaidi, ukiwa umejipanga zaidi, ujaribu, kwa sababu after all Yanga wameachieve kwa kufika hapo walipo.
Yeah.
Hata ikitokea leo wamefungwa bao 900.
kwao ni bonus. Yeah.
Story ni kwamba wamefuzu kufika robo
Robo
Katika
finali katika msimu
finali.
hatua hii.
ambao main ambition ilikuwa ni kuingia tu kwenye hatua ya makundi.
Makundi. Yes.
Pacome, Mwalimu Gamondi anasema anajua Pacome ana goli 4, lakini issue si Pacome.
Ana goli 3.
Yani ana sema 4, lakini issue sio Pacome. Yani sawa.
Contribution ni goli 4. Contribution ya Pacome ni
Ndio.
Ni goli nne.
goli 4. Amefunga 3, ana assist 1.
Anasema issue sio Pacome, yani timu ipo na watu wanaweza kucheza hata kama Pacome hayupo.
Yeah, of course ndio nadhani kuna wakati kocha aliwahi kuzungumzia issue ya hizi mechi ambazo zinapewa watu kwamba hii ni mechi ya nani, hii ni mechi ya nani. Aliwahi kuvoice displeasure, yani kutofurahishwa na kumkuza mchezaji mmoja at the expense of a team.
Huo mtindo
Of course he's a coach, na zaidi ya kuwa kocha, unajua unapokuwa kwenye nafasi ya ukocha wewe ni kama baba.
Yeah.
Wewe ni una nafasi ya kusoma saikolojia
Yani ni sio baba tu, yani wewe ni mlezi, wewe ni mwalimu, wewe ni yani vyote, yeah.
yes, una nafasi ya kusoma saikolojia za wachezaji wako. Na hatusemi kwamba eti hiyo ndio hali iliyokuwepo Yanga, lakini kwa nini Gamondi alizungumza?
Yeah.
Obviously kuna kitu amekiona, hajazungumza hewani hewani tu, kuna kitu amekiona.
Yeah.
Inawezekana.
Kwa sababu anaongoza group la watu 25.
So na hii kauli yake leo ina confirm kile ambacho watu walidhani wakati ule kwamba guys, mnamuongelea mchezaji mmoja, he will be replaced kwa sababu ndio mpira ulivyo hivyo, hatuwezi kumtegemea mtu mmoja. And as a coach nadhani anafanya kitu sahihi kwa sababu kirahisi kuna mchezaji anaweza akafeel demoralized kwamba leo hii kwa nini anazungumzwa mtu ambaye hahusiki wakati si tupo.
Kabisa. Sawa. Sawa. Bado tunawatazama Young Africa na kile ambacho kinaenda kujitokeza kwa siku ya leo. Kutazama tu Yanga nini ambacho wanapaswa kukifanya ili waweze kufanikiwa katika hili ambalo liko mbele kwa hivi sasa, mashindano makubwa sana haya. Uwanja wanaotumia Loftus, Jeff Wilson pamoja na Zuberi George, tuangalie kidogo. Ni uwanja rafiki, uwanja ambao hauna makando kando.
Uwanja standard kabisa. Kwa sababu nimesikia kuna watu wametoa taarifa kwamba ni uwanja ambao unatumika kwenye rugby, and of course huu ni utaratibu ambao uko South Africa, kwa sababu by the way unajua South Africa rugby ni mchezo mkubwa kuliko soka
kubwa sana
Kabisa. No.
na ndio mchezo ambao umewaletea mafanikio kama taifa, kwa sababu South Africa ndo taifa linaloongoza kwa kutoa taji la Rugby World Cup mara mbili hivi, mara nyingi hivi tunavyozungumza. South Africa ni back to back champions.
wa rugby
Walibeba 2020 ile na wamebeba katika mashindano yaliyofanyika mwaka jana nchini Ufaransa. So ni kawaida, kuna viwanja vingi, kwa mfano hata FNB ambayo iko Soweto pale ni uwanja ambao unatumika kwa rugby.
unatumika kwa rugby.
Ni kawaida, ni mara nyingi kwa sababu michezo kama rugby, cricket South Africa ipo. Na sasa Nimesikia concern kwamba eti ni uwanja ambao sio mzuri. I can understand mtu ambaye amekulia Morocco labda ama Egypt akisema hivyo, sio mtu ambaye amezoea kucheza mpira Tanzania hapa afu aseme uwanja ule wa Loftus Versfeld ni mbaya.
South Africa
Na kutokana na miundombinu yetu.
Yani maanake unajua Tunu, unaposema kwamba kitu fulani ni kizuri, unaweza ukazungumza generally, lakini pia ni muhimu kuweka sahihi muktadha kwamba una compare na nini.
Kina nini?
Sasa mtu ambaye yani hapa ukiangalia Simba na Yanga kwa mfano uwanja wa Taifa sawa, hata akicheza mechi uwanja wa Taifa kama uwanja wa nyumbani, viwanja vya mikoani si wanacheza pia. So na hata pitch ya Taifa hapa ndio sawa na pitch iliyoko Loftus Versfeld, hamna tofauti. Kwa hivyo sio
Sawa, hilo la uwanja nadhani limeisha hivyo.
Sawa.
Sasa twende
Sasa nyie ngoja kwanza. Nyie mnalalamikia uwanja, nyie uwanja mnao?
Sasa sisi wakina nani sasa?
Sasa ndio maana nasema limeshaisha hilo.
Sisi wakina nani?
Anasema hao waliolalamika.
Hao wanaolalamikia uwanja.
Hao waliolalamika.
Nikajua leo wanaambia Tunu.
Nasema hao wanaolalamikia uwanja. Yaani nyie mnalalamikia uwanja.
Ndio maana anasema hilo si ndio limeshaisha tena mzee wangu.
Anasisitiza tu.
Make lazima tuweke kumbukumbu sawa.
Usilinoe, usilinoe.
Sinoi. Yaani lazima tuweke kumbukumbu sawa.
Limeisha hilo.
Anasisitiza.
Yaani wewe unalalamikia uwanja, wewe una uwanja.
Usilinoe.
ukilalamika kama Azam hivi unaweza ukaelewa.
Sasa mnaweza kaelewa.
Kwa hiyo kwamba lawama ni kukwepa majukumu, sio?
Unajua hao wakubwa bwana wana shida sana.
Hawataki kulalamika.
Hata kulalamika, wanalalamika kwa sababu gani?
Sawa.
Tulizungumza wachezaji ambao watakosekana kwenye timu ya Yanga na mwalimu kazungumza, lakini Mamelodi wanakwenda bila Zungu, wanakwenda bila Lebusa, beki wa kati.
Yeah.
Lakini pia Themba Zwane anarudi kwenye kikosi.
Anarejea.
Anarejea kwenye kikosi
Themba Zwane hapo nataka nikusikie Jeff, lakini Lebusa pamoja na Zungu kukosekana kwenye kikosi, kwa sababu hao watu ni watu ambao walicheza kwa Mkapa.
Yeah, kabla hajakujibu Zuberi.
Lebusa aliumia.
Musa Lebusa hakucheza kwa Mkapa hapa. Na hata kama alicheza, na hata kama Zungu, Bongani Zungu ndo mapema tu kwenye dakika ya
Alicheza aliumia.
ya 13.
13 alitoka.
Ndio.
Musa Lebusa sio regular kwa sababu unajua starters kwenye eneo la central defense wa Sundowns ni Grant Kekana pamoja na Mvala.
Kekana na Mvala.
Nakumbuka Mvala aliwagharimu kwenye game na Wydad ile dakika 83 anafungisha.
Yeah.
Alafu pia kuna penalty yeye ndo alitoa, alikuwa na mkosi sana last season, lakini ni defender mzuri. Hao ndio regulars. Na
Tumzungumzie Zungu basi.
Bongani Zungu naye amekuwa sio regular kwa msimu huu kwa sababu amerudi, na toka aliporudi amebadilishiwa nafasi. These days kuna nyakati anachezeshwa kwenye eneo la central defense, kuna wakati anachezeshwa kama kiungo. Amekuwa ni mchezaji versatile, japo ni amekuwa anakuja hapa na pale, lakini sio regular. Kwa mfano msimu huu mechi ambazo ameanza hazifiki 10. Kwa hivyo hapata kuwa na pengo la moja kwa moja kama ambavyo lilikuwa labda pengo. Unajua Mamelodi walikuwa na pengo la Themba Zwane kwenye
Themba Zwane.
Themba Zwane.
mechi na Yanga hapa, kwa sababu Themba Zwane ndio engine kwenye eneo la ushambulizi.
Yes.
Na unaweza usimuone akiwa directly involved kwenye kufunga na kuassist, lakini utaangalia utakuta yeye ndio alifacilitate move, ni mchezaji very instrumental, lakini zaidi ya hapo ni kiongozi, na ndio maana pamoja na kuwa suspended lakini alikuja Dar es Salaam hapa na wenzie.
Yeah.
So that was a big miss kwenye ile mechi.
Na nikiongeza pale kwa Jeff, yeye ndo amekuwa akitengeneza wanasema zile PGH, passing gaping holes, maana yake zile nafasi za kupiga pasi nyingi ambazo Marcel Allende ndio anaonekana juu. Ndio maana unaona mechi iliyopita Marcel Allende alikuwa anashuka sana chini. Kwa leo option inaongezeka kwenye eneo la mwisho, maana yake Marcel Allende movement atazifanyia juu zaidi kwa sababu uwepo wa urejeo wa Zwane.
Yeah, kwa hiyo Lebusa alicheza kwenye mechi ya Yanga, lakini aliingia as a replacement ya Mvala.
Ndio.
Yani amekuwa sio regular sana hata kwenye mechi za nyumbani.
Sio regular.
Kwa hivyo with the expectation kwamba Mvala anarudi, Lebusa anakuwa sio pengo tena.
Na hata Zungu, unajua Bongani Zungu mara nyingi ametumika kwenye central defense kwenye mechi ambazo wanaona wao ni nyepesi. Sio, umeelewa?
Unaona msimu huu Zungu amecheza jumla ya mechi 11, ameanza 5 peke yake.
Meza tano peke yake.
Sawa. Hao wacha sasa, huyo hapo Themba Zwane kwa sababu anaingia. Shalulile mechi ya kwanza watu wakasema haonekani. Anapokuwa Themba Zwane huwa anamfanya Shalulile aonekane zaidi.
Sasa kwa mfano kabla hajazungumza mzee wa Jambia, mabadiliko ambayo yanategemewa leo kwenye mechi ya mwisho ile ya Dar es Salaam hapa, Shalulile alianza na Loch kama pacha.
Hapo sasa kwa hatari sasa. Ndio.
Thembinkosi.
Lakini leo Lorch ataanzia bench na Shalulile ataanza kama pacha na Lucas Ribeiro ambaye alicheza shimoni kwenye free roll.
Kwenye free roll
Sasa yeye ndio alikuwa replacement ya kimajukumu ya Themba Zwane.
ya Themba Zwane.
Sasa leo Themba Zwane anarudi, kwa hiyo Lorch anaanzia bench na Shalulile atacheza na Ribeiro kama pacha ya watu wawili, alafu Zwane atakuwa chini yao.
Okay, sawa tu tumalize na kikosi. Possible lineup kwa upande wa Young Africa.
Kwa upande wa sidhani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa. Nafikiri leo Joyce Lomalisa anakosekana. Natamani kumuona Nickson Kibabage, maana kwa namna nyingine, lakini kweli utabaki pale pale upande wa kulia. Utaratibu ndio huu wa Nickson Kibabage. Nafikiri Bakar Nondo, Dickson Job na nataraji kumuona, lakini kama kutakuwa na usawa, kutoka kukosekana Haridi, basi bila shaka Mkude aendelee na consistency yake ile ile. Sina shaka nikimuona Pacome kama kati ya wale watu watatu wasiotajwa majina, itapendeza sana kuongeza ubunifu eneo la mwisho, creative spark kwenye final third ya Yanga. Lakini naamini pia nimuone Musonda. Lakini litamani Mzize nimuone anaanzia bench mechi hii kwa sababu ya mahitaji ya game kwa sura hiyo. Lakini bado pia naamini Bakar Nondo nisema tayari tamuona, kwa maana upande ule wa kulia sasa tamuona Dickson Job, nafikiri hilo. Lakini kwenye eneo la juu Aziz Ki kama kawaida, kwa maana kuitengeneza eneo la advanced playmaker akiwa anakwenda pacha vizuri na
Sawa. Wilson, kwa upande wako, maana watu wanaangalia pia eneo la katikati pale patachimbika. Kina Pacome, Aziz Ki, Aucho.
No, Pacome, unajua Pacome nimemuona bado anafanya mazoezi peke yake.
kama atakuwa yupo sasa
Hiyo
Pacome bado kwa kauli ya mwalimu,
bado
Bado.
yani namuona bado anafanya mazoezi peke yake. Sijamuona akifanya mazoezi na timu.
kwa sababu mwalimu alipoondoka alisisitiza katika watatu Aucho ndo ameanza kuingia kwenye timu, na katika mazungumzo yake ya jana anasema katika watatu ni mmoja,
Mmoja.
Yes.
maanake ni Aucho.
Kwa hiyo sasa kama hayupo sawa, tumtoe Pacome ambaye labda huenda akakosekana.
bila kumtaja, hajataja.
Pacome bado naona kama atakosekana kwenye huu mchezo. Kwa hiyo I don't see kama kutakuwa na mabadiliko makubwa eneo la mbele. Yes, nategemea kumuona Clement Mzize akianza kama kawaida mbele. Nategemea kuona mtu kama Kennedy Musonda. Alisaidia sana kwenye namna ambavyo timu inajilinda kwenye mechi iliyopita. Alifanya recoveries 10. Yaani yeye na Mudathiri ndio wachezaji ambao walifanya recoveries, walinyang'anya mipira kulikoni wachezaji wengine wote kwenye ile mechi 10 times, mara 10.
Walinyang'anya sana mtu yeyote.
So nategemea Kennedy Musonda apatikane kwenye huu mchezo kwa sababu lazima nidhamu ya Young Africans kwenye kujilinda iwe kubwa sana.
Kazi yake itakuwa kuzuia, japo yeye ni mshambuliaji.
Hii shughuli ya leo lazima mkae nyuma.
Umeelewa? So hao nafikiri kwenye maeneo mengine yanajipanga kama kawaida.
Kama kawaida.
Jonas kama
Mimi
Sekunde 30 Jeff.
natofautiana kidogo na wewe mzee wa Jambia. Mimi ningependa kuona Skudu na Okra wakipewa nafasi ya kuanza.
Wanataka tufungwe, wanataka Watanzania tufungwe.
Ona eti unataka tufungwe.
Ana sababu zake. Tumsikize Jeff.
Hiyo imetoka moyoni.
Mimi nataka nisikie sababu zake.
Ngoja
Tukirudi
Unataka
tukirudi.
tutafafanua.
Watanzania tufungwe,
Fafanue.
Yaani unajua kilichonifurahisha?
unataka Watanzania tufungwe,
Hiyo Watanzania imekuja saa hizi.
Askudu ana sababu zake.
unataka Watanzania tufungwe.
Watanzania imekuja jioni.
Jeff anataka Watanzania
Jioni.
Ana sababu zake.
tufungwe.
Sababu mtu anaweza kaenda kwa njia ya tambiko.
Tutakuja kumsikia.
Kwamba tambiko yuko nyumbani.
Of course ni jambo la kitaifa.